Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Wakati mbunge wa Arumeru Mashariki kupitia Chadema anaitwa Joshua Nassary akilihusisha tukio la kuvamiwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana na masuala ya kisiasa, polisi inashikilia bunduki ya mwanasiasa huyo kwa uchunguzi. Polisi mkoani Arusha inasema imeanza uchunguzi wa kina na kuwasaka washukiwa, huku ikichunguza silaha ya Nassary aina ya shotgun, ikisema tukio hilo lina utata kutokana na mazingira lilivyotokea. Kamanda wa polisi mkoani humo anaitwa Charles Mkumbo anasema kwamba wameanza uchunguzi wa kina ili kubaini endapo kulikuwa na tukio ama la. Tunaifanyia uchunguzi bunduki yake, tunataka kujiridhisha endapo kulikuwa na tukio au la, alisema Mkumbo. Hata hivyo, kamanda huyo amesema msako unaendelea ili kuwabaini washukiwa na kwamba hawajapata maganda ya risasi zinazodaiwa kutumika katika uvamizi huo. Juzi Nassary aliwaambia waandishi wa habari kwamba nusu saa baada ya kuwasili nyumbani kwake alisikia hali isiyo ya kawaida ndani ya uzio wa nyumba yake na baadaye kusikika milio ya risasi. Amesema mbwa wake aliyekuwa akibweka alinyamaza, hali iliyomfanya achukue silaha yake ya kujihami. Asema nilipiga risasi 5 kisha kukawa kimya, nikaenda kuwaambia vijana wanaonisaidia hapa nyumbani kuwaeleza tukio lilivyotokea kisha nikaondoka. Kwa taarifa nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu, una comment na kulike.